Haleluya!
Hallelujah.
Mimi mashetani akaja,
The devils came unto me.
maisha yamekuwa magumu,
Life was so difficult to me.
mwili wangu hauna amani, nyumbani nako hakuna amani.
There was no peace in my body. At home too, no peace.
Mashetani ananiambia utakufa 2001,
The devils were telling me, you will die.
lakini nikawa na mahali pangu nasoma kwa Biblia,
But I had my verse reading the Bible.
Zaburi 128, nikawa nasoma hapo sasa hivi.
Psalms 128. I used to read and read again and again.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako.
He says, your wife shall be like a fruitful vine by the rooms of your house.
Niko kwa kupanga,
I was in a rental house, problems mounting and mounting, eating in problems because of a curse.
shida ziko, kula kwa shida kwa sababu ya laana. Lakini nikawa nikisoma hapo basi.
But I used to read that verse time and time.
Nikawa nikisoma hapo basi napata ujasiri mwingi.
I used to read that verse, so I get a lot of resilience.
Nikawa nikiamini hili litatimia kwangu.
I used to believe this will come and pass to me.
Hili litatimia kwangu.
It will come and pass to me.
Hilo litatimia kwangu.
This will come and pass to me.
Ilikuwa huliwezi.
You could not beat me down.
Anasema heri mtu yule amchaye Bwana,
He said, blessed is one who fears the Lord,
aendaye katika njia yako.
who walks in his ways.
Kwa hivyo siri ni kuenda katika njia ya Bwana.
So the secret is walking in the ways of the Lord.
Ufanikiwe rohoni mwako kuenda katika njia ya Bwana.
Prosper in your soul to walk in the ways of the Lord.
Kumtumikia Bwana kwa furaha.
Serving the Lord with joy.
Una fedha, una nguvu na mikono yako, unaweza kushika nyundo, unaweza kushika fagio, basi unafagia.
You don't have money, but you are strong. You can hold a hammer. You can hold a broom. That is it. You are keeping the place clean, fearing the Lord.
Kumcha Bwana. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila.
He says, the labor of thine hand you shall eat.
Itakuwa heri na kwako kwema.
You shall be blessed and well with thee.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Your wife shall be like a fruitful vine by the sides of your house.
Kwa hivyo nitakuwa na nyumba
So I'll have a house with rooms.
yenye vyumba. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Your wife will be like a fruitful vine by the sides of thine house.
Basi mimi nilikuwa nikaiona hiyo nyumba, hata niko kwa kupanga,
So I used to see the house. I had rented that time.
nikaamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I believed I'll have a house with rooms.
Wakati niko kwa kupanga niliamini.
At a time I had rented.
Nilikuwa nikisoma hapa, niliamini kupata nyumba tangu niko kwa nyumba ya kupanga, hata nashindwa kulipa bili ya mwezi, hata nyumba ikaja kwa kufuli.
I used to read this place. I believed getting a house. From the time I had rented, I could not even pay the bills anymore. In fact, the house was locked one time.
Hata mimi naamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba,
But I believed I'll have a house with rooms.
tabu zitaondoka, lakini siri ni kumcha Bwana.
The problems will go away. But the secret is fearing the Lord.
Basi nikawa nikiimba uniondoe hapa, nikiimba nitafanana nimetoka kwa gorofa.
So I used to sing and sing. I would sing like I've come from the apartment.
Haleluya.
Hallelujah.